Mwili wa mtoto mchanga wa kiume umekutwa umetumbukizwa katika tundu la choo cha wasichana shule ya sekondari ya Kazima, manispaa ya Tabora. Mkuu wa shule hiyo Mrisho Kivuruga amedai wasichana wa shule yake hawahusiki na tukio hilo, huku akiwa na mashaka huenda kuna mtu anayeishi jirani na maeneo ya shule ndiyo muhusika, na ameliomba jeshi la polisi kuchunguza kwa kina. Juma Kapipi ameshuhudia tukio hilo.
Wakati watu wengine wakiendelea kusumbuka na hata kulilia kupata watoto kama sehemu ya kuianza au kuongeza familia, ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa sasa utaona ya Firauni. Ni usemi ambao umejidhihirisha katika shule ya bweni ya sekondari Kazima hapa manispaa Tabora. Kitoto kichanga kimekutwa kimetupwa katika tundu la choo.
Baada hapo form 2, form 3 tena akanifuata akaniambia, "Dada, mbona kule chuoni kama kuna mtu amefanya abortion?" Nikamwambia, "Nyie mna hakika?" Akasema ndio. Nikamwita Judith nani prefect nikamwambia twende huko chooni tukaangalie. Tukaja chooni tukawa tunaangalia, tukagua vizuri, tukaona miguu ya mtoto.
Kikosi cha zimamoto mkoa wa Tabora kililazimika kuchukua zaidi ya saa 3 mfululizo, askari wakiendelea kusota kukitoa kichanga hicho kwenye tundu la choo.
Wito kwa jamii kwamba wanachokifanya sio kizuri, kwa sababu huwezi kujua yule mtoto ni wa taifa la kesho, anaweza kuwa ni rais wa miaka ijayo, lakini unapokatisha uhai wake inakuwa sio vizuri.
Mkuu wa shule ya sekondari Kazima Mrisho Kivuruga, mbali na kusikitishwa na tukio hilo ambalo linachafua sifa na hadhi ya shule yake, lakini amepinga vikali wanafunzi wa shule hiyo hawahusiki kwa kuwa ni hivi karibuni tu wamepimwa ujauzito na hakuna aliyekutwa na tatizo.
Of course kwa aliyekiona, kila mtu kakiona kwamba yule ni mtoto mzima, kwamba tayari ni mtoto wa kuzaliwa, wala sio kwamba ni kachanga kale labda ka abortion. Hapana, ni mtoto ambaye kazaliwa kabisa. Kwa hiyo kwa haraka haraka kudhani kwamba ni wanafunzi wangu wamefanya hivyo, mimi naona hilo kama vile sio rahisi, kwa sababu nikiangalia interval ambao tumepima ujauzito wanafunzi wetu, tukaangalia na umri wa mtoto haviwiani.
Matukio ya utupaji watoto vichanga hapa mkoani Tabora yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara huko mitaani, hasa kwenye madampo. Lakini hili la sasa la kutupa kichanga kwenye vyoo vya shule limezua mjadala mpana zaidi miongoni mwa jamii. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.